Ujambo mwana michezo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu wa kirafiki wa kimataifa kati ya Young Africans na Vipers FC ambao wanatoka nchini Uganda. Ni matumaini yangu kuwa hujambo. Mimi ni Imad Lightweight Man na hii ni Henge TV. Tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja ya mchezo huu wa kirafiki ikiwa ni kilele cha wiki ya wananchi. Make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele usipitwe na chochote tu pindi tunapokuwekea katika chaneli yako bora kabisa na chaneli yako pendwa kabisa katika habari za michezo na burudani pamoja na siasa zitakufikia popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mengi yakitokea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, wakiwemo kutambulishwa wachezaji wapya akiwepo Joyce Lomalisa, Gael Bigirimana, Stefano Aziz Ki, Lazarus Kambole, si mwingine bali mwingine kasajiliwa, huyu ni Ben Super Ben Bernard Morrison, mzee wa kukela huyu, anasema jamani jamani, amerudi nyumbani. Lakini ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu tusafiri sote katika matangazo haya ya moja kwa moja, burudani swafi kabisa ambayo inaendelea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao utawakutanisha Young Africans na Vipers FC, na ikumbuke kuwa Vipers FC wamechukua mabingwa ni mabingwa wa Uganda msimu huu, na moja ya mchezaji ambaye inasemekana kuwa huenda akatua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambaye si mwingine bali ni Manzoki, mshambuliaji hatari sana huyu. Amechukua mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Uganda na leo yupo hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Utapata kushuhudia mengi, utapata kuona maajabu yake. Endelea kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili twende sambamba tu pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Burudani swafi inakujia kupitia hapa hapa, na ikumbuke kuwa kikosi cha Young Africans ambacho kipo mpaka sasa hivi uwanjani kinafanya warm up kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa kirafiki wa kimataifa. Kama kawaida pale mlangoni kuna Djigui Diarra screen protector, huku unamuona Joyce Lomalisa. Hii ndiyo lineup. Huku unamuona Shabani Juma, Sodea Bemba, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, yani Kibangala Litombo. Yanga ni mkoko kwa siku hii ya leo. Wameweka mkoko kuhakikisha kuwa mashabiki wao wanaridhika kabisa kwa uzuri na kwa undani zaidi soka la Tanzania na kuridhika na usajili ambao umefanywa na rais wa timu hiyo Engineer Hersi. Tukiachana na hapo kuna Khalid Aucho, Dr. Bakari, huyu si mwingine bali ni Showboy namba 9 kama kawaida, Mayele, Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema, Faisal Salum pamoja na Fiston Kalala Mayele yupo katikati pale, lakini pia Bernard Morrison Super Ben mzee wa kukela yupo hapa katika viunga hivi kwa ajili ya kushuhudia ama kwa ajili ya kukichafua katika mchezo huu wa siku hii ya leo kirafiki. Lakini ukiangalia starting lineup ya kikosi cha Vipers FC kilichoanza dhidi ya Young Africans ikiwa ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, namba 1 kwamba kuna Kigundu, kuna Wila Galiwango, Haldi ambaye ni captain kikosi hiki, Mulondo Sentam Kalisa, Bobo Sijiga, Yunus pamoja na Manzoki ambaye inasemekana kuwa huenda atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa ajili ya kujichafua msimu huu 2022 2023, na huenda tukamuona akikichafua katika dimba la Benjamin William Mkapa msimu ujao akiwa na wekundu wa Msimbazi, na atasafiri nao huenda katika michuano ya kimataifa na michuano mbalimbali ya klabu inayohusiana na klabu ya Simba. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Vipers United kilichopo uwanjani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku hii leo kirafiki, International Friendly Match ambayo itapigwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na sasa matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia hapa hapa Henge TV, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote tu pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa na chaneli yako bora kabisa. Na moja kwa moja kabla ya kukupeleka uwanjani kwa shuhudia nini kinajiri katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, tunasubiria kipenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuianza ile safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo haya yatakujia kupitia hapa.
Hapa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania utapata vyema kabisa. Mashabiki ni wengi, ni wengi kweli kweli waliojitokeza kwa ajili ya kusapoti mchezo huu na kuisapoti timu yao Young Africans kwa kile ambacho imefanya, na ikumbuke kuwa imechukua mataji matatu ya msimu huu ikiwemo kombe la shirikisho FA, ikiwemo klabu bingwa, kombe la ligi kuu Tanzania bara pamoja na ngao ya hisani ambapo ili waliochapa wekundu wa Msimbazi katika ufunguzi wa ligi na kuchukua. Na mwaka huu watakutana tarehe 13 mwezi huu Jumamosi, itakuwa ni Jumamosi hapo katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni ufunguzi wa ligi ngao ya hisani. Simba na Yanga watakipiga tena katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na ikumbuke kuwa katika kilele hiki cha wananchi kuna kocha mkuu Afrika mkubwa kabisa mwenye profaili kubwa Afrika amehudhuria hapa kushuhudia kilele hiki cha wiki ya wananchi kikifanyika hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, akipatiwa mwaliko na rais wa Young Africans Engineer Hersi Pitso Mosimane yupo jukwani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu. Tulishuhudia kuwa ametua jana, lakini akawa na mkutano na waandishi wa habari, ametembelea viunga mbalimbali vya mazoezi akiwa anaelekeza vijana jinsi ya kucheza soka na kushauri mambo kadhaa ya kufanya wakiwa uwanjani. Ametembelea Avic Town kule kushuhudia kikosi cha Young Africans, lakini pia ametembea vituo vingi vya michezo hapa Tanzania na kiwemo kufanya tena na mazungumzo na wadau huko mjini Twitter. Na leo yupo hapa katika jukwaa kuu kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa kirafiki na kushuhudia nini Young Africans inafanya katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini bila kukupotezea wakati, bila kukupotezea muda, tuende tukupeleke uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa siku ya leo wa kirafiki, Young Africans akikichafua na Vipers, mabingwa wa nchini Uganda. Make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tu tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa. Twende tukashuhudia mwenyewe kinachojiri hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa.